Muungano wa wafanyikazi nchini COTU umefanikiwa kutoa mwanamke wa kwanza ambaye amejishindia tuzo ya Global Fairness. Rose Omamo, katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa vyuma vikuukuu, ametambulika kwa kupigania haki za wafanyikazi sio tu nchini ila kimataifa. Omamo akiitaka serikali kupitisha sera ya Convention 190 pamoja na mapendekezo yake yote kwa madhumuni ya kukomesha dhulma za kimapenzi katika maeneo ya kufanyia kazi na hata manyumbani.
March is a Women Month, and our theme this year has been Inspire Inclusion. And therefore, we are trying to see that we can lobby for all women to be included in economic activities. The women who do unpaid care work and who are not paid, we advocate for them because their voices should be heard. So I come with a Global Fairness Award as the second African, but the first African woman to receive this kind of award and the first labor leader.
Don't come to trade union leadership for the purpose of making money. You come for the purpose of dedicating the service to mankind. You come for the purpose of fighting for the workers that you represent, so that whatever comes your way comes in terms of an award like Rose has just achieved, comes to you as a way of appreciation. But you don't have shortcuts so that you enrich yourself quickly.